Makamu wa Rais Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi na Watanzania wote kusahau yaliyopita na kuungana ili kupeleka taifa hilo mbele. Suluhu alisema haya muda mfupi tu baada ya kuapishwa kama rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia sasa atahudumu kama rais wa Tanzania kwa kipindi kilichosalia. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mimi Samia Suluhu Hassan.
Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, Samia Suluhu Hassan aliapishwa kama rais wa sita wa Tanzania na kuchukua hatamu za uongozi baada ya kifo chake John Pombe Magufuli. Mizinga 21 ikilipuliwa kwa heshima yake. Rais Samia Suluhu akikagua gwaride la heshima kwa mara ya kwanza. Katika hotuba yake, Rais Suluhu akiwataka Watanzania kusalia na utulivu wakati huu wa ugumu kabla ya mazishi yake Magufuli.
Katika kipindi hiki cha maombolezo, huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka.
Rais Suluhu akiwataka viongozi wote nchini Tanzania kuweka tofauti zao kando na kuimarisha umoja kwa manufaa ya Watanzania wote.
Si wakati wa kutazama yaliyopita, bali ni wakati wa kutazama yajayo. Si wakati wa kunyosheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Ni wakati wa kufutana machozi na kufarijiana ili tuweke nguvu zetu za pamoja kujenga Tanzania mpya ambayo mpendwa wetu Rais Magufuli aliitamani.
Kuapishwa kwa Rais Suluhu sasa kutaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kwa mwanamke wa kwanza katika kanda la Afrika Mashariki kuwa rais. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.